Agweyu, habari za wakati huu, habari za huko Nairobi kwa hivi sasa, kwema?
Nairobi kuko salama. Tanzania mwasemaje?
Tanzania kuko salama, kama ambavyo sisi unatusikia hapa kwa uzuri kabisa, tuko salama sote. Kubwa ni kauli ambayo imetolewa na kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga. Haki, haki, haki. Hii inaakisi nini hasa katika kile ambacho kinaendelea katika taifa hilo?
Naam. La kwanza ambalo linafaa lizingatiwe ni kwamba Bwana Raila Odinga alikuwa yupo tayari kujiunga na serikali ya Bwana William Ruto, lakini kwa sababu ya msukumo aliyopata kutoka kwa vijana na pia kwa wanachama tofauti tofauti wa chama chake, ilibidi aweze kugeuza kauli yake hatuunga na serikali ya William Ruto ikiwa serikali ya William Ruto haitazingatia haki ya walioandamana, wale waliopoteza maisha, yale walioweza kuumia na pia wale ambao walioweza kuteseka kwa njia moja au nyingine. Hii inaangazia kwamba mwananchi wa Kenya sauti yake sasa inasiwa sana ikilinganishwa na hapo mwanzoni ambapo serikali ilikuwa ikizingatia wanasiasa na pia mirengo ya kisiasa, lakini kwa sasa tunaona kwamba kwa sababu ya sauti ya mwananchi inakuwa vigumu hata kwa kiongozi wa upinzani kuweza kufanya mambo ambayo ni kinyume na matakwa ya mwananchi wa kawaida. Naam.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo itakwenda kujenga hasa katika serikali hiyo ya Rais Ruto kwa kauli hiyo ambayo ameitoa, ama kuna namna pia alipaswa kukaa naye chini na kuweza kushauri baadhi ya mambo hasa katika mustakabali wa taifa hilo la Kenya.
Kwa sasa nchi ya Kenya ya panda, na hivyo itamlazimu Rais Ruto, ikiwa Bwana Raila ataweza kusisitiza kuwe na haki kwa Wakenya waliopoteza maisha yake, itaweza kumlazimu Rais Ruto kuhakikisha kwamba haki imetendeka kabla hajafanya serikali ya muungano. Na kwa sasa Rais Ruto anamuhitaji sana kiongozi wa upinzani na anahitaji sana kuungwa mkono na wananchi, kwa sababu nchi ilipo kwa sasa hawezi yeye mwenyewe kuendesha nchi bila kupata ile sapoti ya wananchi wengine. Naam, Rais Ruto ni mtu ambaye hapendi kusikiza, si msikivu. Rais Ruto ni mtu ambaye yeye huona kile ambacho anachotenda ndicho kinafaa kutendeka. Ni mtu ambaye hata ikiwa wananchi wataweza kupaza sauti yao, itakuwa vigumu sana kwa serikali yake kuzingatia masuala ya wananchi. La pili ambalo linafaa kuzingatiwa ni kwamba serikali ya Rais Ruto aliweza kuwateua watu ambao hawana uwezo wa kuendesha masuala ya serikali. Ukiangalia mawaziri aliyoteua, ukiangalia na wale watu tofauti tofauti aliyoteua ili kuhakikisha kwamba wanamsaidia kuendeza serikali, ni watu ambao hawana uzoefu, hawana masomo ya kutosha, ni watu ambao kwa kauli yangu naweza kusema aliweza kuteua watu ambao yeye mwenyewe ataweza kuwaongoza na sio watu ambao wanaweza kumpatia wosia. Na kwa sababu ya hayo imekuwa vigumu sana kwa serikali yake kusimama na kuhakikisha maslahi ya mwananchi imeweza kutekelezwa. Katika nchi ya Kenya katiba inasema kuwa ni mwananchi ambaye ana nguvu sana, lakini ukiangalia katika serikali ya William Ruto, yeye ni kiongozi ambaye anataka kufanya mambo kutumia nguvu, kutumia kifua. Hivyo imekuwa vigumu sana kuendeleza au kuwa kiongozi wa nchi, kwa sababu nchi ambayo wananchi wanaelewa sheria ni vigumu kutokea na kufuata mirengo ya kidikteta kuhakikisha kwamba ameweza kutekeleza mambo yake kama rais wa nchi. Naam.
Agweyu, kama mdau mchambuzi, mdau pia wa masuala ya kisheria, ungepata fursa hivi sasa kuwa katika ile serikali, nini ambacho ungekishauri kwa mustakabali wa taifa la Kenya? Nini ambacho ungepata fursa ya kukutana na Rais Ruto, nini ambacho ungemshauri?
La kwanza ni kwamba anapoteua baraza lake la mawaziri aweze kuteua watu ambao wana uzoefu na pia wana masomo ya kutosha kuendeza nchi. La pili ni kwamba ingawa yeye ni mtu ambaye hapendi kusikiza, itakuwa
Sawa, Mr. Agweyu, tatizo la kimtandao kidogo, lakini Agweyu tutakapompata tutakwenda naye kuendelea kuzungumza naye.